Nikitaka la kwangu. Ha?
Sasa kwa majani ulienda kwa ajili ya
Nimegombanisha RUSHAYNA na HAMISA MOBETTO, itashindwa mimi kaka Jala.
Ah, kumbe umegombanisha kweli.
Ah, kumbe umewagombanisha.
Niligombanisha yeye.
Sio kweli?
Ni kweli. Voice ni za kweli. Sasa si kama ningekuwa nataka urafiki wao uendelee, si ningekaa nazo mwenye ndani.
Wewe unajisikiaje kugombanisha watu?
Burudani alhamdulillah. Kwa wewe mpatane Januari mpaka Disemba nye nani?
Mambo ya Luludiva na Chidi Mapenzi tena.
Haba moto moto, haba nielemee.
Nani amekwambia Juma unafiki mtupu?
Haba, unajua nikwambia kitu?
Chidi yuko China, Luludiva.
Chidi kaondoka, sasa alikuja juzi na Chidi karibia anafungua duka Mwenge.
Nimemuona yani nimeona. Si wameonekana wameenda kuangalia tu ngumi ile, sio nilikuwa naangalia.
Ngumi.
Mimi nimeona Snapchat walikuwa wamekaa sehemu.
We tulia. Haba nielemee, haba moto moto. Yaani hapo nikwambie kitu, mimi bwana vyanzo vya habari vya ukweli kabisa. Yaani na message nikikuonyesha utachoka roja. Umeelewa? Watu Chidi yuko proud na mwanamke wake. Chidi kashatangaza mpaka ndoa akisema Lulu ndo anamzingua mwenzie. Lulu mimi si familia yangu.
Chidi Mapenzi naye anapenda sana ndoa yule.
Yeye hapendi kuzini. Chidi hilo nampa, yani nampa 100 ya 100. Yeye anapenda kuoa. Sasa anayetaka kumuoa sasa ndo master teaching. Na ndoa tofauti. Kwa afanye kazi. Loga ndugu yangu. Roga ndoa unaipata.
Na Chidi.
Nani? Luludiva? Sijamuona. Atoboe miezi 6 Luludiva. Hajamaliza mambo mengi sana. Lulu ana mambo mengi sana. Na atakayemuoa Luludiva amvumilie kwa hali na mali. Kiukweli. Lulu anafanya photo shooting kila siku. Wewe binadamu gani uchoki?
Sasa photoshoot na ubaya gani?
Kila siku photo shooting, kila siku rudi nyumbani kwako, anaweza kakata wiki mbili hajarudi nyumbani. Haya wewe mwanaume kweli.
Analala wapi?
Analala wapi? Location.
Akiolewa sataacha?
Ataacha, hawezi kuacha yule.
Kwa hiyo Chidi amemaliza.
Chidi ndo kamuweza sasa Lulu.
Sasa Chidi anavyo
Lakini hajamweza kiivo. Hajamweza kiivo.
Sasa mimi nataka labda nimalizie labda Juma. Issue ya divorce na RUSHAYNA ni sahihi?
Hamna, sio hamna issue. Hamna issue. Wewe RUSHAYNA nadhani atakubali kuingia Wasafi. Si atatugombanisha wote yule. Yaani wote RUSHAYNA mbea.
RUSHAYNA?
wewe uongee na RUSHAYNA sasa hivi.
Umbea wake wa vitendo. Na anaongea naye. Mimi hakuna siongea naye mie. Anaongea nao.
Sasa wewe unavyomuongea hivi vibaya, uone kama unajitengeneza mazingira.
Ndio maana nikakwambia sitengezi mazingira yote. Wale wanajua mimi nipo kazini. Kazi yangu sehemu yangu kupata riziki.
Yule ni hatari yule.
RUSHAYNA, wewe mtoto tafadhali wewe. Yule kiboko kabisa yule. Yaani yule tumpe manyota yote. RUSHAYNA sasa hivi ukichukua simu yake wewe unakufa. Na ndio vile tu kwa sababu kanizuia, ndugu yangu kaniomba radhi, ndugu yangu nakuomba usifanye hivyo, lakini ningeziachia na nyingine na nyingine tena.
Kwa mfano akija Wasafi pale unahisi atazungumza.
Hey. We hawezi Mungu nusuru. Pu. Hapana. Yeah. Divorce hapana hapana. Divorce kwanza alimkuta nje yule.
Juma ya Hamisa wameelewana.
Na nani?
Hamisa anamsikiliza Rushayna.
Hamisa tena jana akaniambia kabisa Juma, nikajifanya sasa kama unafiki, nikamwambia lakini nimemsamehe. Unajua mlipendezana sana marafiki. Akaambia we koma, acha unafiki mbwa wewe. Nimekwambia hivi yule siwezi kumsamehe leo mpaka kesho kutwa. Nikamwambia no.
Kwani alikuwa shoga yake yule?
BFF.
Mbona mama Hamisa amesema Hamisa alikuwa na rafiki mmoja tu.
BFF kwa sababu matatizo, mzazi akosei. BFF. Alikuwa BFF pika pakua, anamletea mpaka nguo, mpaka anamletea nini, mazawadi kibao. Yaani RUSHAYNA kwa Hamisa akisema usiongee na mtu fulani, Hamisa anafuata. Sijui alimpiga ndele mtoto wa watu, anafuata kila anachoambiwa. Albadili mbayana, mambo hayo hadharani. Sasa si anavimba RUSHAYNA kwangu hawezi kuja, si anajua nitamwanika.
Wewe Juma, kwa nini umekuwa suluhisho la watu? Kwa nini watu wafuate wewe?
Mimi Mungu kanileta duniani kwa sababu ya kusuluhisha mambo ya watu. Basi tu ndio vile anaonaga mipo yoyo.
Juma, kuna binti moja alitrend juzi kati hapa na ikisemekana kwamba alidate na bosi wako Diamond, Rita.
Nani?
Na juzi kati alipost kwenye Instagram akisema kwamba hawezi kumwacha mwanaume wake mpaka kufa. Watu wakaconnect dot, labda pengine ni still bado anaendelea kudate na bosi wako na nini.
Au hizo taarifa Wasafi mnazo?
Mimi simjui.
Kwanza aliweka location Wasafi.
Nani Nita ndo nani?
Ndugu yako.
Sio dada.
Unajua sasa hivi dunia sasa hivi kila mtu anatamani.
Hizo taarifa bado huna.
Mimi sina, simjui.
Sasa wewe mtu gani wa kodi?
Bosi wako alijibu.
Sasa simjui yule video mimi najua tu yule kachukua video kama wengine wanavyochukuliwa.
Wewe uliona chatting zake na bosi wako?
Za kutengeneza. Sasa kuna AI.
Na klipu.
Na clip pia niletee maembe.
Na
Unatengeneza.
klipu gani za kutengeneza tu?
Unatengeneza.
Zile message niletee maembe.
Walikuwa location. Walikuwa location. Lete maembe sasa, maembe wanahitaji maembe.
Wewe mwenyewe unavyoongea unajistukia.
Yeye magenge hayajui. Location. Walikuwa location.
Kumbe
Location wapi?
Wanashuti wimbo.
unamfahamu.
Chumbani.
Unamfahamu kumbe.
Nimemuona tu humo, mimi simjui yule binti.
Anavalishwa mpaka na Esma.
Sasa issue ya Esma iko hivi. Sio kwamba anavalishwa na Esma. Yule binti kamtuma mtu. Unajua bwana, hii dunia Mtu anataka kupita na upepo kwa staili yake anayojua. Katuma siku hiyo inapiga bodaboda akaja kufuata. Yaani bodaboda akafika. Esma ni mfanyabiashara, maskini ya Mungu. Kwa hiyo yote anayekuja lazima ampokee. Kwa hiyo hawezi kusema huyu nimuuzie, huyu nisifanye, usimuuzie. Bodaboda kaja, kanunua abaya moja 200,000, kanunua matatu. Hana akataa shilingi 600,000 kwa sababu ya kelele za mitandao.
Sasa mimi swali langu, bosi wako alithibitisha kwamba alikuwa mtu wake. Wewe unasemaje?
Mimi sijaona ndugu yangu.
Au unaogopa kibarua kitaota nyasi?
Sijaona. Ah, si kuogopa siogopi.
Hivi kwani ulifukuzwa kazi?
Tunaijua hiyo Juma.
Mimi sijafukuzwa kazi. Mimi ndo nilipumzika mwenyewe baada ya zile kelele kuwa nyingi, too much talk talk.
Wewe unawezaje kupumzika kazini bwana?
Napumzika, ndugu zangu.
Ulijiamulia au uliomba ruhusa?
Mimi niliandika barua, niliambia mimi naomba nipumzike mpaka hatima yangu itakapokuwa, yani nafsi yangu itakapokuwa sawa kurudi nitarudi.
Baba Levo alithibitisha ufukuzwa.
Baba Levo nani lopolopo, Baba Levo anakuambia A, kesho anakuambia B, kesho kutwa anakuambia C, kwa hiyo achane mwingine anatoka kwenye pua lake lile, kwa hiyo wala sawa kumfuatisha.
Juma, uliamua kupumzika kwa sababu ya Zuchu alichokiandika?
Eh?
Uliamua kupumzika kwa sababu ya alichokiandika?
Of course pia kinachangia kwa sababu naona kama taasisi alafu tunafikia pabaya, unajua ile watu wanawekeza hela vitu kama hivyo, alafu kuwa na drama drama tofauti tofauti, so inakuwa haipendezi.
Drama tunapeleka nyinyi.
Sio drama tunapeleka sisi, mimi niko pale nimeajiriwa kwa sababu ya kupiga pen kuongea.
Okay, bosi wako alikwambia nini baada ya hiyo baada ya hiyo message ya Zuchu?
Eh?
Diamond alikwambia chochote?
No, walimalizana wao wenyewe kama kwa sababu haja ka yeye alizungumza kwa sababu ya media. So wao wenyewe walijua walimalizana vipi.
Kwa yaani Diamond hakutoa kauli yoyote.
Yeah, of course.
Hakukwambia chochote. Mpaka umerudi kazini.
No, mpaka narudi kazini.
Wewe uliporudi kazini ulijaribu kuongea?
Nyie mngeona tu barua hapa inatembea sasa hivi.
Baada
Wewe duniani kuna siri?
Juma, wewe uliporudi kazini ulijaribu kuongea na Zuchu?
Ah, sijaonana naye na nikionana naye mimi siwezi kuonana na Zuchu kwa sababu ni mfanyakazi mwenzangu. Tupo taasisi moja, basi nitakuwa chizi.
kwenye kipindi wakati alikuja tuliondoka.
No, ile kipindi watu wengi hawajui. Kipindi wakati Zuchu anakuja pale, mimi nilikuwa Zanzibar. Tena nakumbuka ilikuwa Boxing Day. Niliondoka kabla Christmas. Sasa asubuhi napewa taarifa kwamba yeye anakuja kwenye kipindi.
Juma, unajua nawe ni muongo.
Uongo wangu ni
Watu wako kwenye kipindi cha Mashamsham walisema unaumwa.
mimi nilivyoishape. Sasa wale niliwaambia mimi tena niliwaambia mimi na UTI. Kwa sababu hilo asijue niko wapi.
Wewe kwa nini Zuchu alikuomba msamaha bwana?
Kwangu wanapajua.
Zuchu alikuomba msamaha.
No, tofauti yangu mimi na yeye ilikuwa niliposti video ya mama yake. Kipindi kile alikuwa kwenye bad situation. Nikaposti video ya mama yake, nakumbuka hata Malem Dida alikuwepo. Akielezea masuala ya ndoa na vitu kama hivyo. So hakupendezwa. Baada ya hapo tuliongea, maisha mengine yakawa yameendelea. So tukawa hatujaonana, alafu kuna misunderstanding hapa katikati zilitokea baina yangu mimi na yeye, lakini sasa hivi tuko fresh.
Yaani upost video ya mamake yeye akuombe msamaha.
Tuko poa. Nilipost, yani yeye hakupendezwa, alinipigia simu akawa anafoka. Umeona kwamba nimepost video ya mama yake kwamba 1 2 3, lakini video ya mama yake, lakini alikuja kufanya interview Mashamsham. Umeona?
Lakini sio interview ya Ricardo.
No, sio Ricardo. Ricardo, issue ya Ricardo alizungumzia ndoa nakumbuka. Pale tayari ilikuwa kashakuja kwenye interview, ashamaliza, ashaongea, ashaniomba radhi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yani haikuchangia yani interview ya Ricardo.
Nashukuru sana Juma.
Mara ya mwisho unaongea na Zuchu, mara ya mwisho unaongea na Zuchu.
Sijaonana naye ila niliona naye nini kwa mbali juzi kwenye iftar. Ndio niliona naye, lakini niko busy busy. Unajua mimi balozi. Kwa hiyo sikupata bahati ya kukaa naye kibamba.
Chochote cha kumwambia Zuchu? Cha kumwambia Zuchu.
Chochote afanye kazi kwa juhudi. Ndio kila kitu, kwa sababu tupo pale kwa sababu ya kutafuta riziki.
Bosi wako alisema ndoa mwaka huu, lakini inawezekana baada ya Ramadhani Zuchu akawa shemeji bwana.
Inshallah. Inshallah. Baada ya Ramadhani, Ramadhani ndio inaisha, ibaki vifungu 5.
Ndio maana yake sasa haiwezekani.
Eh?
Haiwezekani kwani?
Hata sasa hivi akitaka kuamua sana uwezo bwana.
Utabless.
Mimi nitabless na kwenye harusi mtaniona. Kwa nini siende? Tena nitakuwa mbele kimbele mbele.
Kila la kheri.
Unajua uso wako, ukiangalia uso wako
Umekuwa daktari sasa kuangalia mpaka uso.
Unaonyesha kabisa ni mnafiki.
Unaangalia mpaka mikunyanzi yangu ya uso.
hamko sawa, yaani uso wako
Unaonyesha kabisa ni
Eh?
una show kabisa kati yako na Zuchu hamko sawa.
mnafiki.
Niko naye sawa. Una namba yake ya simu?
Unavyoongea tu hata sura yako
Mpigie simu basi. Mpigie tuongee naye.
Hebu wewe mpigie mpigie.
wewe ndio umpigie.
Eh? Mimi simu yangu haina chaji.
Wewe mpigie.
Haina chaji ningempigia.
Wewe mkataa Zuchu kabisa.
Jamani niwaambieni kitu kimoja ndugu zangu. Mimi naomba kwa kupitia nyie, naomba ngoja nipige magoti kabisa.
Jomba kapiga magoti.
Nimuombe radhi, nimuombe radhi Kajala.
Sio Zuchu.
Nimuombe radhi Kajala na shemeji yangu China kwa sababu maokoto nitakosa.
Sio Zuchu, sio unaweza kwa
Anaitwa China.
Wewe jua China hivyo hivyo. Maokoto nitakosa, wameninunia.
Maana jana nimekesha mpaka saa 8 za usiku.
Naomba msamaha.
Namuomba msamaha kwa Mario pale. Mario anakuja ananicheka, ananibeza. Kwa ajili ya kiklipu tu content imenikosti. Nawaomba radhi familia yangu, nawapenda sana. Hivyo.
Ndio hivyo. Sisi unajua namuomba